Father, in the name of Jesus,
Tunalibariki jina lako jioni ya leo, tunaliinua jina lako.
we bless your name this evening. We lift your name up.
Wewe ni Mungu wa miungu, tunakuadhimisha jioni ya leo.
You are the God of God. We glorify you this evening.
Hakuna Mungu mwingine, peke yako ni Mungu.
There is no the other God. You are the only God.
Tunaomba uwepo wako
We ask your presence to go with us this evening.
uende nasi jioni ya leo. Mungu, enda nasi,
God, go with us.
uwepo wako ulioko mahali hapa
May your presence which is here, may it goes everywhere.
ukawepo kila mahali wanakofuatilia kwa njia ya mitandao, uwepo wako juu yao.
Wherever they follow us through social media, may your presence be upon them.
Nguvu zilizoko mahali hapa
May your power which is here, may they go everywhere.
ziwatembelee kila mahali, kwenye taifa lolote, wakutane na uwepo wako kwa jina la Yesu, amen.
In any nation, may they meet with your presence in Jesus' name.
Shangilia Bwana Yesu tena.
Praise the Lord Jesus once more.
Kaa kwenye uwepo wa Bwana.
Stay in the God's presence.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tena jioni ya leo.
We give out our thanks to God in this evening.
Mungu ametupa nafasi nyingine.
God has granted us the other chance.
Tuna ujumbe unaosema muhimu wa kuitumia damu ya Yesu
We have got the message which says that the importance of using the blood of Jesus
katika uchumi wa majira ya siku za mwisho.
in the economy of the end of times.
Tumetembea, tumekuwa na safari, leo ni siku ya 5.
We have a little bit traveled, and today it's the fifth day.
Tumeona vitu mbalimbali.
We have seen different things.
Kurudia kila kitu ni kazi,
Repeating everything is a little bit challenge.
lakini masomo yote yapo kwenye ukurasa wangu wa Facebook,
But all of the teachings can be obtained through Facebook, through HARRISON MZAVA.
HARRISON MZAVA. Utakuta kila kitu ambacho kilichofanyika hapa.
You can get everything on every days which we have been here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jana tumeona vita ya magonjwa katika uchumi
Yesterday we have seen the diseases battle in the economy.
na tukaona kwa mapana
And we got a chance to focus deeply,
yako magonjwa ambayo yanakuja kwa ajili ya kuathiri uchumi.
because we have seen the diseases which comes just to affect the economy.
Sasa nataka tuende kwenye ujumbe wa siku ya leo.
So today
Ujumbe wa siku ya leo.
I just want to give you the message of today.
Ujumbe unasema kibali cha damu ya Yesu katika kumiliki uchumi wa siku za mwisho.
The today's message says the blood of Jesus is favor in the economy possession of end of times.
Nitarudia tena.
I repeat once.
Kibali cha damu ya Yesu katika kumiliki uchumi wa siku za mwisho.
The blood of Jesus is favor in economic possession during this end of times.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tuanze kitabu cha Ufunuo 5:9-10.
Let's begin with the book of Revelation chapter 5,
9-10.
verse 9, 10.
Neno la Mungu linasema, Ufunuo sura 9 mstari wa 10. Nao wana mikia kama ya nge.
5 5 5 9 10 Ufunuo. Wimbo wa Musa kule.
Neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na tamaa na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Amen.
Amen. The book of Revelation chapter 5 verse 9 to 10. The Bible says, Then they sang a new song, You are worthy to receive the scroll and open its seals, because you were killed. And with your own blood you bought for God people from every tribe, language, nation, and race. You let them become kings and serve God as priests, and they will rule on.
Ujumbe wetu unagusa sana habari ya damu ya Yesu.
Our message focuses several on the issue of the blood of Jesus.
Hapa tunaona kazi mbili za damu ya Yesu.
Here we have seen the two works of the blood of Jesus.
Kazi ya kwanza, akanunua watu wa kila taifa,
The first activity, we have seen that he bought the people of different nations.
na kazi ya pili akawafanya kuwa ufalme,
And the second work, he made them to become kingdom.
wanamiliki juu ya nchi.
They possess on earth.
Tuliotembea pamoja toka Jumapili,
For those who we began together since Sunday,
tumejifunza sana habari ya kushughulikia ardhi,
we learned a lot on the issue of dealing with the land.
na tukaona kuna kanuni ili ufanikiwe lazima kwanza ushughulikie ardhi yako.
And we got to know that there are principles to use before you have dealt with your land.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anasema wanamiliki juu ya nchi.
He says that they do possess on earth.
Hii inaonyesha kuna kuwezeshwa na damu iliyokununua.
This shows there is a way of being enabled by the blood which bought you.
Twende kitabu cha Mwanzo 1:27 hadi 31.
Let's go in the book of Genesis chapter 1, 31.
Tutaona kitu kwa mapana kidogo.
We shall see something in a widened way.
Mwanzo 1:27 hadi 31.
Genesis 1, verse 27 to 31.
Neno la Mungu linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Amen.
The Bible says in the book of Genesis chapter 1, verse 27 to 31, so God created humans to be like himself. He made men and women. God gave them his blessings and said, have a lot of children, fill the earth with people and bring it under your control. Rule over the fish in the ocean, the birds in the sky, and every animal on the earth. I have provided all kinds of fruit and grain for you to eat, and have given the green plants as food for everything else that breathes. This will be food for animals, both wild and tame, and for birds. God looked at what he had done. All of it was very good. Evening came and then morning. That was the fifth day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka tuone Mungu alipoumba cha kwanza alifanya nini?
I just want to see what
Cha kwanza
God did firstly soon after the creation.
alishughulikia kwanza uchumi wa mwanadamu.
Firstly, he dealt with the human economy.
Alishughulikia kwanza uchumi wa mwanadamu.
He firstly dealt with the human economy.
Aliumba bustani ya Edeni,
He created the Eden Garden.
kisha akamuumba mwanadamu,
Then he created a human being.
akamuweka pale,
He placed him there.
akampa utaratibu wa kufanya uchumi uwe endelevu.
He given him the procedures of how to have an enduring economy.
Akaambiwa uilime na kuitunza,
Then he was told to get it, to dig and to keep it.
na aliambiwa akatawale juu ya nchi na kuitiisha.
He was told to rule over the earth and to control it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndicho ambacho Mungu alikifanya kwa Adamu.
This is what God done to Adam.
Adamu alipofanya dhambi,
After the Adam's fall,
kitu cha kwanza ililaaniwa ardhi.
the first thing, the land was cursed.
Akaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Then he was told that the land has been cursed just because of you.
Ardhi haikutenda dhambi,
The land did not sin,
lakini chanzo cha uchumi wa mwanadamu kimefungwa kwenye ardhi.
but the human economy source has been binded in the land.
Ili mwanadamu apate adhabu, lazima adhabu iwe kwenye ardhi.
For a person or people to be punished, the punishment must touch the land.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana tukasema ili ufanikiwe, kanuni lazima upite kushughulikia ardhi.
And that's why you have said that for you to succeed, you must firstly deal with your land.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Baada ya Yesu kuja,
After the coming of Jesus,
akarejesha ambacho Adamu alikipoteza.
he restored what Adam lost.
Adamu aliambiwa utamiliki na kutiisha.
Adam told you have to possess and control.
Anasema walionunuliwa kwa damu ya Yesu wanamiliki juu ya nchi.
He says that those who were bought for the blood of Jesus, they do possess on earth.
Na anasema wao ni ufalme,
And he says those are the kingdoms.
sio mfalme.
It's not a king.
Ufalme ni utawala, ni serikali.
The word kingdom simply means the government, the authority.
Kwa hiyo serikali ya mbinguni inadhihirika kupitia wewe.
So the heavenly kingdom is revealed through you.
Lazima umiliki
You must possess
kama umekombolewa kwa damu ya Yesu.
if you are redeemed by the blood of Jesus.
Kama damu ya Yesu imekununua,
If the blood of Jesus has bought you,
una haki kumiliki kama mfalme.
you have the right to possess as a king.
Na tunaona alichopoteza Adam ni uchumi.
And what Adam lost is economy.
Akaambiwa kuanzia sasa utafanya kazi kwa jasho na miiba itakuchoma.
And he was told that from there you'll work under sweat and thorns will bite you.
Mungu atusaidie sana.
May God help us more.
Sasa Mungu damu Yesu inapotununua lazima ipite kutupa uhalali wa kumiliki.
Once the blood of Jesus buys us, it must give us the power to possess.
Tumiliki uchumi wa siku za mwisho.
Possess the economy during this end of times.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Hagai 2:4-9.
The book of Haggai, chapter 2, verse 4 to 9.
Hagai 2:4-9. Hagai 2:2-4-9.
Neno la Mungu linasema hivi: lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, ee Yoshua mwana Yehosadaki, kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Amen.
Fika 10, 9, 9.
Ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Amen.
To verse 9. The Bible says, "But cheer up, because I, the Lord, all-powerful, will be here to help you with the work, just as I promised your ancestors when I brought them out of Egypt. Don't worry, my spirit is right here with you. Soon, I will again shake the heavens and the earth, the sea and the dry land. I will shake the nations, and their treasures will be brought here. Then the brightness of my glory, the brightness of my glory will fill this temple. All silver and gold belong to me, and I promise that this new temple will be more glorious than the first one. I will also bless the city with peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunapata picha pana ya siku za mwisho,
So we are getting a widened picture of the end of times
namna Mungu atakavyoshughulikia uchumi wa kanisa.
on how God will deal with the church's economy.
Anadhihirisha atazitikisa mbingu na nchi na bahari.
He reveals that he will shake the heaven and earth and the sea.
Kisha anasema atatikisa mataifa yote,
And he says that he will shake every nation, not only one nation.
sio taifa moja. Anasema anapotikisa,
What he says, once he shakes,
vinavyotamaniwa na mataifa yote vinakuja kwenye nyumba yake,
all of the things which are desired by the nations comes in his temple.
na nyumba yake inajaa utukufu.
And his temple became full of the glory.
Utukufu unaozungumziwa hapa
The glory which is spoken here
sio ule uwepo,
is not the existence.
ni Mungu kujidhihirisha kwenye uchumi.
It's a God to reveal himself in economy.
Anatikisa mataifa yote, vitu vinakuja,
He shakes all nations and things comes,
alafu nyumbani kwake kunaonekana baraka.
and within his temple blessings are seen.
Wewe ni nyumba ya Bwana,
You are the temple of the Lord.
kanisa ni nyumba ya Bwana.
The church is the temple of the Lord.
Ni majira siku za mwisho.
It's a last season times.
Mungu aliona ni nyakati za hatari.
God has seen that such tragic moments.
Ndio maana akasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza.
That's why he says the last glory will be more glorious than the first one.
Na anajibu majibu ya kanisa
And he answers the answers of the church
kwamba fedha sio ya miungu.
that money does not belong to God.
Anasema fedha ni mali yake.
He says that money belongs to him.
Mungu anajibu maswali yako.
God is answering your questions.
Pesa sio ya watu wa mataifa.
Money does not belong to the nations.
Pesa ni kwa ajili ya kanisa.
Money is for the church.
Tulikosa kanuni ya kuzikamata.
We lack the principle of attacking them,
Sasa Mungu anatupa kanuni.
but God is providing a principle
Tushughulikie ardhi,
to deal with the land, to deal with the heaven,
tushughulikie mbingu, tutengeneze na yeye.
and making with him.
Mungu anakuja kutusaidia.
God is coming to help us.
Ndio maana tumesema tufanye toba juu ya misingi ya uchumi wetu.
And that's why you have said you have to repent on the foundational basis of our economy.
Mungu anapokuja kutikisa nchi,
Once God comes on and shakes the earth,
atatikisa misingi ya uchumi wa mataifa.
will shake the foundation and basis of nations.
Kila aliyejenga msingi wake nje ya Mungu,
Everyone who built his foundation out of God,
lazima misingi yake itingishike.
his foundations will be highly shaken.
Na anapotikisa, anakusanya, anapeleka kanisani,
And once he shakes, he assembles them and take them to church.
anakupelekea wewe.
He'll take for you.
Wewe ni mtu wa thamani,
You are a very important person.
ni mtu wa thamani kwa Mungu.
You are so worth to God.
Maana amesema kwa kuwa umepata kibali machoni pangu
And he said, as long as you have got a favor before his eyes, and you are valuable,
na mwenye thamani. Haijalishi uko taifa gani,
no matter which nation you are,
mahali popote unapofuatilia
wherever you are, by the time you follow us, through Facebook, through YouTube,
kupitia Facebook, kupitia YouTube, maadamu damu Yesu imekukomboa,
as long as the blood of Jesus has redeemed you, you have got a favor to the Lord.
una kibali kwa Bwana, una kibali kwa Bwana.
You have a favor to the Lord.
Ni majira kumpa Mungu nafasi
It's a season to give God enough chance.
apite kwenye uchumi wako, akatikise mataifa yote, na vinavyotamaniwa kule
So as he passes into your economy and he shakes every nation, all nation and all which are desired there, so that they come to your nation.
vije kwenye nchi yako. Lazima Ukumbuke kanuni, Uitenge ardhi yako kwa mfumo wa Misri na Gosheni.
You have to remember the principle. You have to separate your land In the system of Egypt and Goshen.
Kama Mungu alibagua ule mkoa wa Gosheni,
If God separated the Goshen region and beaten the whole nation,
akapiga taifa zima, asilimia 10 ikabaki.
And the 10% remained, within your nation, God will pass and shake,
Ndani ya taifa lako Mungu atapita kutikisa, lakini ardhi yako itakuwa salama,
but your land will remain safe.
Uchumi wako utaimarika, Mafanikio yako yatapanda.
Your economy will be strong. Your success will raise.
Ni majira ya watu kukutumikia, sio kutumikia watu.
It's a time for people to save you, but not to save other people.
Ni majira ya kumtumikia Mungu,
Simply, it's a time to save God.
Ni majira ya kuinuliwa kwetu,
It's a time for us to be uplifted.
ni majira ya kupata heshima ya kumkubali Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yetu.
It's a time to get the great honor of receiving Jesus as our Savior.
Ukiamini kwako inawezekana.
Once you believe, it is possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Yoeli 2 21 27.
The book of Joel 21, 27.
Yoeli 2 21 hadi 27.
Second Joel. Joel chapter 2.
Yoeli 2
21 hadi 27.
Neno la Mungu linasema, ee nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope, enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi, enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na sakafu ya kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Amen.
Amen. The book of Joel, chapter 2, 21 to 27. The Bible says, "The Lord works wonders and does great things. So, tell the soil to celebrate and wild animals to stop being afraid. Grasslands are green again, fruit trees and fig trees are loaded with fruit. Grapevines are covered with grapes. People of Zion, celebrate in honor of the Lord your God. He is generous and has sent the autumn and the spring rains in the proper season. Grain will cover your threshing places, jars will overflow with wine and olive oil. I, the Lord your God, will make up for the losses caused by the swarms and swarms of locusts I sent to attack you. My people, you will eat until you are satisfied. Then you will praise me for the wonderful things I have done. Never again will you be put to shame. Israel, you will know that I stand at your side. I am the Lord your God. There is no other gods. Never again will you be put to shame."
Ninampenda Mungu wa Israeli.
I love the God of Israel.
Anatoa maelekezo kwenye kanisa namna ya kuandaa mazingira.
He provides instructions to the church on how to prepare And environment.
Kile ambacho tunajifunza hapa kwa siku hizi nne za kwanza,
What we are learning for these all 4 days which have passed,
alisema na Yoeli kwenye taifa la Israeli.
he said it to Joel in Israel nation.
Ukiangalia mistari ile ya kwanza kwenye kitabu cha Yoeli 2,
If you pass into the first verses in the book of Joel, the book of Joel chapter 2,
kuna maelekezo ya toba.
there are instructions for repentance.
Anasema tumrudie Bwana
He says that we have to turn back to God for fasting and praying.
kwa kufunga na kwa kuomba, na wakaingia kwenye kutii.
And they obeyed.
Baada ya maombi ya toba,
After the repentance prayers, by the time God came, he never talked to the church.
wakati Mungu anakuja, hakusema na kanisa, hakusema na watu, akasema na ardhi, akasema na ardhi, akasema ardhi ufurahie.
He never talked to the people. He said to the land. He spoken with the land. He said that land rejoice.
Yaani ninampenda huyu Mungu,
I really love this God.
anatembea kwenye kanuni.
He goes in principle.
Ukipita kwenye kanuni
Once you pass in the principle, you meet him.
unakutana naye. Maana kwenye bustani ya Edeni, baada ya shida ardhi linajisika,
Because in the Eden Garden, after the fall, the land was unclean.
ikawa inatoa malalamiko.
Then it started complaining because there was the blood of Abel, which was complaining.
Kuna damu ya Habili inatoa malalamiko. Mungu akitaka kuja kubariki mahali,
But the time God wants to bless a certain place,
anataka watu wafanye toba kwanza.
he needs people to repent first.
Wanapofanya toba, Mungu anasema na ardhi, anasema na ardhi.
Once they repent, then God speaks to the land. He speaks to the land.
Alisema kucelebrate, yani ni kitu
He said, celebrate, furahia.
kufurahi zaidi. Haleluya, haleluya. Yani ardhi furahi,
That land should celebrate.
yani ni zaidi ya kufurahi, kucheza, kushangilia, kushangina.
It is more than dancing and shouting.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mungu akitujilia kuna furaha,
Once God comes, there is happiness.
kuna kucheza, kuna kufurahi.
There is a dance there. There is being joyful.
Na kwenye kongamano hili
And within this conference, we are dancing, we are rejoicing, because it's a time to meet God.
tunacheza, tunafurahi, maana ni majira ya kuachiliwa, ni majira ya urejesho.
It's a time for restoration.
Anasema ardhi usiogope,
He said that land, don't fear, because I'm coming to your side.
maana ninakuja upande wako. Anasema wanyama wa mwituni msiogope, jangwa limeisha, kutakuwa na majani tele,
He says, the wild animal, do not fear. The desert is over. There will be grass, a lot of grasses.
nitawaletea mvua ya neema,
I'll provide the grace rain.
vuli na masika
All both rain season
kwa kipimo cha haki.
in the right measure.
Anasema na watu wangu,
He says to and his people, hunger is over.
njaa imeisha, hamtakuwa na njaa, mtakula na kufurahi na kumhimidi Bwana Mungu wenu, nanyi mtajua ya kwamba nimesimama upande wenu.
You won't feel hungry. You'll eat and rejoice and praising the Lord. And you'll know that I will stand by your side.
Aliyesikia akamshangilia Bwana.
The one who has heard
Naona hamjasikia.
the authority of controlling.
Uchumi lazima ulimwengu wa roho tuonekane.
We shall ask God on the issue of controlling the economy.
Akija sasa hivi rais hapa,
Once the president comes this time,
tunajua rais kaja,
we know that the president has come because he has got a control.
ana utiisho. Kama wewe ni ufalme,
If you are the kingdom,
lazima utiishe ardhi,
you must control the land.
utiishe uchumi, ulimwengu wa roho wajue
You have to control the economy. The spiritual world must know that there is the servant of God here.
kuna mtumishi wa Mungu yuko hapa, ufalme wa Mungu uko hapa.
There is the kingdom of God here.
Waone malaika kama kipindi cha Yakobo
They have to see the saints. They have to see angels as during Jacob time in his economy.
kwenye uchumi wake, anasema nikainua macho,
He said that he rose his eyes.
Malaika wanamwambia habari uchumi wake.
Then angels spoken about his economy.
Ufalme unapokuja, anakuja na majeshi ya malaika,
Once the kingdom comes, it comes with the army of angels.
wanasimamia uchumi wako,
They stand in your economy because that's the kingdom.
maana huo ni ufalme. Kitu cha pili, utamwambia Mungu atikise
The second thing, You will tell God to shake
zile haki zako zilizozuiliwa kwenye mbingu, kwenye ardhi.
your rights which were limited in the heaven and earth.
Ninamkumbuka Danieli,
I can remember Daniel.
aliomba maombi yake yakazuiliwa kwenye mbingu
He prayed, and then the prayers were blocked in the heaven.
siku 21.
21 days.
Zile haki zako ambazo
Those rights
zilizofungwa kwenye mbingu,
which were closed in the heaven,
zilizozuiliwa kwenye mbingu,
which were attacked in the heaven,
leo Bwana atikise.
may God today shake.
Vilivyokamatwa kwenye ardhi,
What has been limited in the land, let God shake.
acha Bwana atikise. Vilivyoshikwa kwenye maji,
Those which were attacked in the water, may God shake so that they come.
Bwana atikise vije. Lakini apite kwenye mataifa yote,
But allow God to pass in all nations and he shakes
atikise huko, na vinavyotamaniwa vije
and all the admirable things to come, to come in our life.
kwenye maisha yako, ili Mungu wako aonekane mjini.
So you are going to be seen.
Wasimuone Sara,
They have not to see Sarah, not Harrison, not Counselor Joseph.
wasimuone Harrison, wasimuone Kansela Joseph, wamuone Mungu.
They have to see God.
Waone ufalme wa Mungu unapita mjini.
They have to see the kingdom of God.
Waone ufalme wa Mungu unapita mjini.
They have to see the kingdom of God is passing on earth.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Simama juu kwa miguu yako.
Stand by your own feet.
Na kitu cha tatu, tutaomba urejesho.
But the third thing, we shall ask you the restoration.
Yale maisha yako yaliyoliwa na nguvu mbalimbali za giza, tutaomba urejesho.
The lost life with the different dark kingdoms. We shall ask the Lord for restoration.
Unayefuatilia mahali popote
One who follows wherever you are
kupitia Facebook Live au kupitia YouTube au unafuatilia kupitia DVD,
through Facebook Live and YouTube, and the one who follows through DVD, just prepare yourself.
muda huu jiandae. Mungu hana umbali.
God has no distance.
Kiungo chetu ni imani.
Our great joint is faith.
Tunapoingia kwenye maombi pamoja, kwenye taifa lolote, hii nguvu inakufikia.
As we get into our prayers together in any nation, these powers meet you there.
Damu ya Yesu imenunua mataifa yote.
The blood of Jesus bought all nations.
Maadamu umenunuliwa mahali ulipo,
Because you are bought wherever you are, you have a favor for this prayer.
una kibali na haya maombi. Maadamu ujumbe umekufikia.
Because the message has reached to you.
Praise and worship team, tusogee huku.
Karibuni sifa na kuabudu. Sogee. Come close.
Mahali ulipo, abudu nasi.
Wherever you are, worship with us.
Unapomwabudu Mungu, unajiunganisha na madhabahu ya mbinguni.
Once you worship God, you connect yourself with the heavenly altar.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Jipange kumwabudu Mungu.
Prepare yourself to worship God.
Yes. Biblia inasema waabudu wataabudu katika roho na kweli.
The Bible says those who worship will worship in spirit and truth.
Ili nguvu ya maombi iachiliwe ndani yako,
For the power of the prayer to be released in you,
abudu katika roho na kweli.
worship in spirit and truth.
Yes. Oh.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe Bwana,
I will direct you in prayers for the short time
kama ufunguo wa kuingia ulimwengu wa roho.
as the key to enter into the spiritual world.
Alafu nitakupa nafasi ya kuendelea kuomba mwenyewe.
And then I'll give you a chance for your self prayers.
Tuseme pamoja, e Mungu Baba, katika jina la Yesu
Let's speak together. Lord, in Jesus' name,
ninalitia jina lako katika saa hii, maana umesema kila atakayelitia jina lako ataokolewa.
I call your name at this time, because you have said, everyone who will call your name will be saved.
E Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninasogea mbele ya madhabahu yako nikiomba toba,
Living God, in the blood of Jesus, I come close your altar while repenting, while asking for mercy.
nikiomba rehema, ikiwako dhambi yoyote ambayo nimeifanya itakayonifanya nikose kibali
If there is any sin which I have done, which will disallow me to get a favor of getting before you, I ask you for being cleaned in Jesus' name.
cha kuingia mbele zako, naomba unitakase kwa damu ya Yesu. Naomba unioshe
I ask to be cleaned through the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu. Neno lako linasema tunaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Your word says we get into the holy place through the blood of Jesus.
Naomba damu ya Yesu inipe kibali cha kuingia uweponi mwako katika jina la Yesu.
I ask the blood of Jesus to provide me a favor of entering in your existence. In Jesus' name.
E Mungu uliye hai, uliponinunua umenifanya kuwa ufalme na kumiliki juu ya nchi.
Living God, once you bought me, you made me to be the kingdom and to possess on earth.
E Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninapokea tena leo
Living God, Jesus' blood, I receive again today that condition
ile hali ya kuwa ufalme juu ya nchi, ili nimiliki kwenye eneo la uchumi.
of being kingdom on earth, so that I possess in the economy sphere.
Ulipomleta Adamu, ulimpa kumiliki na kutiisha juu ya nchi.
By the time you brought Adam, you given him to possess and to control over the earth.
No, e Bwana, ninaomba sasa mamlaka yako iwe juu yangu sasa.
Oh God, I ask now the authority, your authority to be on me.
Kwa nguvu ya damu ya Yesu ninasimama kama ukuhani wa kifalme, ninamiliki juu ya nchi katika eneo la uchumi.
Through the blood of Jesus' power, I stand as a servant of God, of the kingdom. I possess on earth in the place of my economy.
E Mungu uliye hai, ule urithi
Living God, that inheritance which you measured on the earth, if it might be business or agriculture or even a company,
ulionipimia juu ya nchi, ikiwa ni biashara au kilimo au kampuni, kile ambacho Mungu
that's what God you have prepared for me.
umekiandaa kwa ajili yangu, ninaingia ulimwengu wa roho kumiliki kwa nguvu ya damu ya Yesu.
I enter into the spiritual world to possess with the power of blood of Jesus.
Endelea kuomba mwenyewe, endelea kuomba mwenyewe mahali ulipo, unayefuatilia kupitia YouTube, kupitia DVD, kupitia Facebook Live.
Keep on praying. Keep on praying. Wherever you are, who follows through YouTube, DVD, through Facebook Live.
Hii ni saa ya maombi.
This is a time for prayer.
Ingia mwenyewe mbele za Bwana.
For God, the blood of Jesus has opened for you the door to enter in the existence of the Lord.
Damu ya Yesu imekufungulia mlango wa kuingia uweponi mwa Bwana. Ingia mbele za Bwana, anza kuomba.
Enter before the Lord. Start praying.
Ni kitu gani unasikia ndani yako ukifanye kwa ajili ya uchumi wako?
Which thing you feel in you to do for your economy.
Haya ni majira ya kuomba.
This is a season to pray.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya watakatifu wako mahali popote walipo, wanaofuatilia mafundisho haya na maombi hapa na walioko hapa kanisani, katika jina la Yesu, kwa nafasi ulionipa ya kuwa kuhani wako, ninakwenda kuomba kwa ajili ya uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Father, in the Jesus' name, I pray for your saints, wherever they are, those who follow these teachings and prayers here, and those who are in church, in Jesus' name, the position you have given me, being your servant, I am going to pray for the economy of each one individually.
Ninaomba mamlaka yako idhihirike sasa katikati ya kanisa,
I pray for your authority be revealed now in the midst
Ee Mungu uliye hai, tumetubu, Umeiponya ardhi, Umeiponya ardhi.
Living God, we have repented. We have healed the land. We have healed the land.
Tunaomba sasa, Achilia mamlaka ndani ya kanisa, mamlaka ya kumiliki na kutiisha kwenye eneo la uchumi.
We are now praying. Release the power in the church, the authority to possess and controlling in the economic sphere.
Kanisa lako likamiliki uchumi
Your church, let your church go and possess economy
katika ngazi ya kifalme,
in the kingdom level.
kwa kiwango cha ufalme, kwa nguvu ya damu ya Yesu tunakwenda kumiliki.
The kingdom level. Through the blood of Jesus, we are going to possess through the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu tunamiliki biashara.
We are possessing business.
Kwa damu ya Yesu tunamiliki kilimo.
The blood of Jesus. Possessing agriculture through the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu tunamiliki fedha, maana Mungu amesema fedha ni mali yako na dhahabu ni mali yako, na utukufu wa mwisho wa nyumba yako utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza.
We are possessing money because God has said, money belongs to you and gold belongs to you, and the lasting glory of your temple will be more glorious than the former one.
Kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus, living God, release your glory in this temple.
Ee Mungu uliye hai, achilia utukufu wako katikati ya nyumba yako, achilia utukufu wako katikati ya nyumba yako, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu tunatiisha, tunatiisha, tunatiisha kila ufalme ulioinuka unaofanya vita na uchumi wa kanisa.
Release your glory in the midst of your temple. Through the power of the blood of Jesus, through the power of the blood of Jesus, we are controlling, we are ruling, we are ruling every kingdom which has been raised, which makes battle in the church's economy.
Ee Mungu uliye hai, kwa mamlaka ya damu ya Yesu
Living God, through the authority of the blood of Jesus, I control every authority which rises against the church, the economic sphere, through the blood of Jesus.
ninatiisha kila mamlaka inayoinuka kinyume na kanisa kwenye eneo la uchumi, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza achilia kwa damu ya Yesu.
Dark power, leave in Jesus' name.
Achilia uchumi wa kanisa kwa damu ya Yesu.
Leave the church's economy through the blood of Jesus.
Achilia uchumi wa kanisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leave the church's economy through the blood of Jesus. Through the blood of Jesus.
Ee Mungu uliye hai, uwepo wako uwe juu ya kanisa, uwepo wako uwe juu ya wajasiriamali ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu.
Living God, may your presence be upon the church. May your presence, may it come upon all entrepreneurs within the church. In Jesus' name, your servants who makes business, may you come.
Watumishi wako wanaofanya biashara uachilie uwepo wako uwe juu yao,
May your presence be upon them, be upon their business, be upon their agricultural activities, upon their companies.
juu ya biashara zao, juu ya kilimo, juu ya makampuni. Uwepo wako uwe juu yao ili kuwawezesha juu ya nchi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, amen.
May your presence, may it come on them so as to enable them on earth through the blood of Jesus. In Jesus' name, amen.
Tena tena mbele za Bwana,
Let's go before God once more.
sema: Ee Bwana Yesu, neno lako linasema katika majira siku za mwisho utatikisa mbingu, utatikisa ardhi, utatikisa bahari na mito, utatikisa na nchi kavu, utatikisa na mataifa yote na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa utavileta na kuviweka kwenye nyumba yako, na nyumba yako itajaa utukufu.
Say, Jesus, your word says, in the season of end of times, you will shake heaven, you will shake the land, you will shake the sea and rivers, you will shake and the dry land, you will shake and all nations and everything which is admirable in the nations, you will assemble them and put them in your temple, and your temple will be full of the glory.
Ee Mungu uliye hai, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaingia ulimwengu wa roho.
Living God, through the authority of the blood of Jesus, through the authority of the Jesus' name, I enter the spiritual world through the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu, ninaingia ulimwengu wa roho wa mbingu zangu kwa jina la Yesu.
I enter the spiritual world of my heaven. In Jesus' name, you, my heaven, you can hear me.
Ewe mbingu zangu, unasikia, unasikia watumishi wa Bwana,
You are hearing. The people, the God is saying, in Jesus' name,
kwa jina la Yesu. Ewe mbingu sikia, Mungu aliye hai anakutikisa.
heaven listen. The living God Is shaking you.
Kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Ewe mbingu, unatikiswa kwa jina la Yesu.
Heaven, you are shaken. Jesus' name.
Vitu vyangu vilivyozuiliwa na wafalme na wakuu na wenye mamlaka, kwa jina la Yesu.
My things were attacked with the kings and the great and those with authority. Jesus' name.
Enyi wafalme na wakuu, mnatikiswa kwa jina la Yesu, mnatikiswa kwa jina la Yesu.
Kings and great ones, you are shaken. Jesus' name. You are shaken. Jesus' name.
Achilia baraka zangu, achilia haki zangu, achilia majibu yangu ya maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leave my blessing. Leave my right. Leave my answers of prayer. In Jesus' name. Jesus' name.
Mbingu zangu, achilia vitu vyangu.
My heaven. Release my things.
Mbingu zangu, achilia vitu vyangu, maana Mungu aliye hai amesimama upande wako kwa jina la Yesu.
My heaven. Release my things. Because the living God has stand by your side. In Jesus' name.
Ardhi sikia, wewe ni mtumishi wa Bwana.
Land, hear me. You are the servant of God.
Ulimsikia Musa ukafungua kinywa chako.
You heard Moses and you opened your mouth.
Ardhi sikia, kwa jina la Yesu.
Land, hear me. In Jesus' name.
Mungu aliye hai amesimama upande wako, anakutikisa, anakutikisa ili uachilie vitu vyote ulivyovishika vya kanisa.
The living God has stand. You are sat by your side. He is shaking you. He is shaking you. So as you live, all of the things which you attacked them of the church, you are shaken.
Unatikiswa na Mungu aliye hai, uviachilie virudi kanisani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The living God, you have to leave them. Turn back to church. In Jesus' name. Jesus' name.
Ewe ardhi unatikiswa, ewe ardhi unatikiswa, ewe ardhi unatikiswa, ewe ardhi unatikisa.
Land, you are shaken. Land, you are shaken. Land, you are shaken. Land, you are shaken.
Ingia mwenye omba, tikisa mbingu, tikisa ardhi yako.
Shake the heaven there.
Una mbingu zako, una ardhi yako, una mbingu zako, una ardhi yako.
Keep on praying. You have your own heaven. You have your heaven and your own land.
Kumbuka kule Misri, mbingu za Gosheni hazikupigwa, ardhi ya Gosheni haikupigwa.
Remember during Egypt, the Goshen heaven were not beaten. The Goshen land was not beaten.
Ingia kwenye maombi, sema na Mungu atikise mbingu zako, atikise ardhi yako.
Enter into prayers. Talk to God. So as he shakes your heaven and he shakes your land, what has been limited, they turn back to you today.
Vilivyozuiliwa vinarudi jioni ya leo, vinarudi sahihi.
They turn back to you.
Achilia maombi, achilia maombi.
Release prayers. Keep on praying.
Baba, katika jina la Yesu, pita ulimwengu wa roho, kwenye mbingu za kanisa, kwenye ardhi ya kanisa.
Father, in the name of Jesus, pass into spiritual world. In the heaven of the church, in the church's land, living God, pass and shake, pass and shake.
Mungu aliye hai, pita utikise, pita utikise. Neno lako li hai, neno lako li hai.
Your word is alive. Your word is alive. You have said, you shake the heaven, you shake the land.
Umesema utatikisa mbingu, utatikisa ardhi. E Mungu aliye hai, litimize neno lako, timiza neno lako, tikisa mbingu, tikisa ardhi kwa jina la Yesu.
Living God, fulfill your word. Fulfill your word. Shake the heaven. Shake the land. In Jesus' name.
Na hisi uwepo wa Mungu unapita ulimwengu wa roho.
I feel the presence of God. He passes in the spiritual world.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Keep on praying. Keep on praying.
Na hisi uwepo wa Mungu uko mahali hapa, upo kazini, kutikisa mbingu, kutikisa ardhi.
I feel the presence of God. He's here. He's in the way to shake the heaven, shake the land.
Ninapeleka damu ya Yesu kwenye hizo mbingu, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I release the blood of Jesus to those heaven. Release the blood of that land. In Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name.
Amen.
Amen.
Nisikilize tena, sema: Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, Mungu umeahidi, nao ni mwaminifu.
Listen to me once again. Say, living God, in Jesus' blood, Lord, you have promised it, and you are faithful.
Umesema, umeitukuza ahadi yako.
You have said, you have glorified your promise.
Ee Mungu uliye hai, umeahidi utarejesha ile miaka iliyoliwa na vitu mbalimbali,
Living God, you have promised it. You restore all of the years, the lost years, the lost years eaten by different things.
ile miaka iliyoliwa na magonjwa.
Those years that were eaten by diseases.
Iko fedha yangu
There is my money has been eaten.
imeliwa na vitu mbalimbali.
Different things.
Ee Mungu uliye hai, nasogea mbele zako nikidai haki yangu ya urejesho.
Living God, I get before you. I demand my right of restoration. You have
Umesema
We have to remind you, and
na tuhojiane. Eleza mambo yako
I have to explain my sins so as to be given your right.
uweze kupewa haki yako. Ee Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu ninaomba sasa damu ya Yesu ipite kila mahali, kwenye madhabahu za wachawi, kwenye madhabahu za ufalme wa giza, wanaposhikilia vitu vyangu mahali popote ambapo vinashikiliwa.
Living God, through the blood of Jesus, I ask you now, blood of Jesus, pass in everywhere, in the altar of the witchcrafts, in the altar of the devil kingdoms, once they touch my things, my things are attacked.
Ee Mungu uliye hai, ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho.
Living God, the time for restoration, the time for restoration, the time for restoration.
Uchumi wangu ulipoliwa, saa hii ni saa ya urejesho kwa damu ya Yesu.
May my economy, my lost economy, this time, time for restoration, through the blood of Jesus, my blessings, may my blessings be restored.
Baraka zangu zirejee, zile baraka
Those blessings
zilizoliwa kwa miaka leo zirejee kwa damu ya Yesu, zirudi kwa damu ya Yesu.
which were lost for years, may they come back in Jesus' name. May they come back through the blood of Jesus.
Fedha yangu unarejea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
My money, you are restored. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Ninapokea kwa imani, ninapokea kwa imani, vinarejea kwa imani,
I receive my blessings. I receive my blessings. They are restored by faith.
vinarejea kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Jesus' name.
Hebu nisikilize, unajua ni vitu gani vilipotea?
Listen to me. You know which things have been lost.
Vuta kumbukumbu ya miaka yako,
Just try to remind of some of the years past.
umepita kwenye majaribu gani?
You have passed in different troubles. What kind of those troubles?
Vitu gani viliharibika?
Which thing were destroyed?
Ayubu alikumbuka vitu vyake, alivijua,
Job remembered it. He knew his things.
alijua mali zake.
He knew his properties.
Ile saa ya urejesho
And that time of the restoration time,
alipokea maradufu,
he restored double time.
alipokea mara mbili.
He received the double time.
Nami nakushauri sasa, nenda mbele za Bwana, ambia Mungu, Ayubu ni Mungu wangu,
Now I advise you now, go before God. The God of Job is your God as well.
vile vitu vyangu ambavyo vimepotea katikati ya majaribu, katikati ya misiba, vije mara mbili.
All of your things which got lost in the midst of trouble, in the midst of sorrows, let them come back to us.
Ingiomba, ingiomba, mwenyewe unajua maisha yako.
Enter and pray, you know your own life, how is it?
Baba, katika jina la Yesu, nami nasogea mbele zako,
Father, in the name of Jesus, and I go before you.
mimi ni mtumishi wako, ziko baraka zangu kwa miaka kadhaa, ziko haki zangu kiuchumi zimeliwa kwa miaka kadhaa.
I'm your servant. There are my blessings for some years. There are my rights, economical, they have been lost for many years.
Ninasogea mbele zako, naileta nafsi yangu, naleta maisha yangu mbele ya madhabahu yako.
I go before you. I bring myself. I bring my life in front of your altar.
Ee Mungu uliye hai, anza na mimi.
Living God, start with me.
Mimi nami ninajua kwenye maisha yangu kuna vitu vyangu vimeliwa.
I also know that in my life there are my sins which got lost.
Ee Mungu uliye hai, naomba urejesho, naomba urejesho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaomba urejesho mara mbili, mara mbili kwa damu ya Yesu.
Living God, I ask you for restoration. I ask you for restoration through the blood of Jesus. Through the blood of Jesus. I ask for restoration. Restoration twice. Double time. In Jesus' name, I believe I have received double times through the blood of Jesus.
Ninaamini nimepokea mara mbili kwa damu ya Yesu. Ee Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya watumishi wako wanaofuatilia huduma hii.
Living God, I ask you for your servants who follows this ministry.
Ee Mungu uliye hai, kwa nafasi ulionipa
Living God, the position you have stationed me in your altar, I ask in Jesus' name, restore, restore, restore every nation which follows us this prayer.
kwenye madhabahu yako, ninaomba kwa jina la Yesu, rejesha, rejesha, rejesha kila taifa wanaofuatilia maombi haya. Umenunua watu wa mataifa yote.
You have bought people of all nations.
Ee Mungu uliye hai,
Living God, May you restore all things eaten in their life.
vilivyoliwa kwenye maisha yake Mara mbili, Mara mbili Kwa damu ya Yesu.
Double time. Double time.
Amen. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi.